Ndo vizuri kwa sababu yeye usajili wa msimu ulioisha amesema kwamba Simba wamesajili wachezaji ambao hawana viwango, wachezaji ambao hawafai kuchezea timu kubwa kama Simba, hawawezi kucheza mechi kubwa, hawawezi kucheza mashindano makubwa. Lakini hiki walichokifanya Simba sasa hivi ni nzuri sana kwa upande wa viongozi ambao mimi binafsi niko upande wao, watu ambao walifanya usajili msimu ulioisha sioni kama walisajili wachezaji wabaya ambao mimi naamini mwalimu tu mwenyewe ndo alishindwa kuwatumia. Kwa hiyo hiki ambacho Simba wanakifanya sasa hivi ndo vizuri, tunasema mchawi mpe mwanao akulelee. Kwa hiyo Simba safari hii kila kitu amemwachia yeye. Haya, tuambie tena mchezaji gani tena, kama ulivyomsikia msemaji alivyosema, kawachagua wachezaji tena kwa majina na timu waliokuwepo. Kwa hiyo Simba wao wanaenda kwa mchezaji na timu yake, wanaenda kuelewana, wanamsajili. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku timu ikishindwa kufanya vizuri, watu ili warudi kwako mwalimu, bwana, sasa na hapa je, utatuambiaje? Shida wachezaji tena au shida wewe? Kwa hiyo mimi hiki kitu ambacho kila siku mimi nakazia kusema kwamba shida ya Simba ni kocha, wala si wachezaji. Kocha ni wa kawaida, kocha ana uwezo mdogo, kocha ana uwezo wa kawaida. Kwa hiyo mimi hiki ambacho Simba wamekifanya msimu huu kumsikiliza yeye kwenye swala zima la usajili, kama alivyosema msemaji Ahmed Ally kwamba nafasi kubwa amempa yeye na yeye ndo anafanya usajili sasa hivi. Usajili mwingi unafanya kumsikiliza yeye. Mimi kwangu ndo nimependa kwa sababu mimi naamini huyu Fadlu, kwa sababu mimi naamini kocha ambaye ana uwezo mdogo, mbinu zake ni za kawaida sana. Huyu hawa wachezaji watakaopewa huyu, ingekuwa ligi inaanza mwezi wa 8 ningekwambia mimi Krismasi afiki, lakini kwa sababu ligi itachelewa chelewa, huyu mzunguko wa pili apinduki na timu, sababu hapa sasa ndo kajiponza. Yaani hapa sasa ndo kajiponza. Mara 10 angewaachia tena viongozi wasajili ili aendelee kukaa kwenye kichaka kile kile. Sasa msimu huu hata atakosa kichaka. Ukiwaambia watu wachezaji wabovu watakuuliza wewe si ndio umewasajili hawa wachezaji, kama walivyowaletea Ateba tu. Bwana na steka wangu watu wakamletea mwenyewe anamweka nje la mchezesha Mukwala. Kwa hiyo huyu ni kocha wa kawaida Fadlu, kocha ambaye uwezo wake mdogo. Kwa hiyo atakachofanya atafanya usajili, mwisho wa siku akishindwa ndio itakuwa vizuri kwenye kumfukuza, kwa sababu itakuwa sajili kafanya, ila yote kwa yote kwangu mimi sioni kwamba hata afanye sajili yeye kwamba kuna kitu atakifanya ndani ya Simba. Mimi nimeshamwangalia, nimegundua ni kocha mwenye uwezo mdogo, kocha hawezi kukuza vipaji, kocha hawezi kuendeleza vipaji, kocha amewaua hapa kina Barua, kina sijui Chasambi, kauaua talent kibao hapa za watoto za vijana kina Mavambo wote kawaua. Kwa hiyo safari mpeni yeye haya sajili kama walivyofanya Simba, huyu ageuki na timu raundi ya pili. Tupo hapa, hii clip tunza hii. Akigeuka huyu raundi ya pili njoo nayo sasa bwana, hii hapa kageuka, mimi naacha kazi hapa.